M-mama.
Ibara ya 83A: kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto na kuzitoa bila malipo ili kupunguza vifo vya akina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5.
M-mama.
Kwa majina naitwa Dr. Heri Kagia, ni mganga mkuu wa mkoa wa Lindi. Awali ya yote nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hususan Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuleta mpango huu wa M-mama ambao ni mpango wa usafiri wa dharura kwa mama wajawazito wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua endapo inatokea changamoto ya kiafya, kutoka kwenye kituo kimoja cha level ya chini kwenda kituo cha level ya juu kwa ajili ya huduma kubwa zaidi. Lakini pia mpango huu unahusisha huduma ya usafiri wa dharura kwa watoto wachanga wenye umri chini ya siku 28. Kwa mkoa wa Lindi, tokea Mheshimiwa Rais alivyozindua mpango huu pale Dodoma tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2022, mkoa wetu wa Lindi ulikuwa ni moja ya mikoa ya awali kuanza kutekeleza baada ya Shinyanga. Tulifuatia sisi Lindi na Morogoro. Sasa pale mkoani kwetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bi Zainab Telack aliweza kuzindua mpango huu tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022, ndio tulianza utekelezaji. Na kama inavyofahamika katika mpango huu tunatumia usafiri wa vyombo vyetu vya hizi ambulance zetu, lakini pia kuna community taxi driver kwa maana ya wasafirishaji binafsi ambao pia wameweza kuchambuliwa na tukaonekana wanafaa kuweza kufanya shughuli hiyo. Tokea tuanze sasa ni takriban miezi 10, tayari kupitia mpango huu tumeshasafirisha wakina mama wapatao 6447 na watoto 1540. Kwa hiyo zaidi ya trip 9380 zimeweza kufanyika na kwa kweli imesaidia kuokoa maisha ya wakina mama na watoto wachanga. Lakini kwa upande mwingine nikisema involvement ya private sector katika hizo trip 9387 zilizofanyika, almost trip 6440 zilikuwa za kutumia ambulance zetu, lakini nyingine 2900 karibu na 47 zilikuwa za kutumia magari ya watu binafsi.
M-mama.
Kwa hiyo utaona ni karibia zaidi ya asilimia 25 tumetumia pia magari ya watu binafsi katika kusafirisha wamama hawa wenye changamoto na watoto wachanga. Kwa nini tunasema huu ni ukombozi M-mama? Awali kabla hatujawa na mpango huu, kwanza tulikuwa na shida ya uratibu wa mazoezi haya ya usafirishaji wa wagonjwa na hususan akina mama na watoto wachanga. Sasa hivi kuna uratibu kwa maana yeyote mwenye changamoto na uhitaji wa usafiri wa dharura anapiga kwenye namba maalum ambayo imeandaliwa, namba 115, na namba hiyo inapokelewa kwa wataalamu wetu wenye weledi ambao wako kwenye center moja inaitwa dispatch center masaa 24 kwa siku. Kwa hiyo muda wowote ule inapotokea changamoto, hana haja ya kuanza kuangalia mbele, nyuma, kulia, kushoto, anapiga moja kwa moja namba 115, na wale watamuunganisha na usafiri uliopo karibu na unaweza kusafirisha mama huyo au mtoto huyo ambaye amekuwa na changamoto. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Ile kuhusisha sekta binafsi katika eneo hili pia imeweza kuziba lile pengo lililokuwa linasalia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mwenye changamoto hii anaweza kupata usafiri. Matokeo yake tumeanza kuyaona kwamba tunaokoa maisha ya wamama na watoto.
Lakini faraja niliyo nayo leo ni kuona mfumo huu tunaozindua leo umekwenda kujaribiwa na kuonesha matokeo chanya katika kunusuru maisha ya mama mjamzito au mama mzazi na mtoto wake.
M-mama.